Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Haya, bismillah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Awali yote namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye ni muweza wa kila kitu. Napenda kuchukua fursa hii, lakini kabla sijachukua fursa hii, mimi naitwa Zaidia Nuru Hassan, ni mlezi mkuu wa kituo hiki nikitanguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia nyuma yenu ambao ni ndugu zetu. Lakini namshukuru kuwawezesha mkakaa mkafikiria mkapanga yakapangika na hatimaye yale mliokusudia yakakamilika, ambayo si mengine ni haya mahudhurio ambayo mmeyafanya kuhudhuria katika viwanja vyetu hivi au maskani yetu haya. Kituo hichi nina watoto 98, namshukuru Mwenyezi Mungu juu ya hilo, kwani ni neema. Mungu anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu, na kwa vile kuna neema hii, kuna matatizo ndani ya neema, kuna kuondokewa. Nadhani nikizungumza hivyo tayari ni darsa, na darsa hilo ndo limewafanya mje hapa. Nawashukuruni kwa kuja Mheshimiwa Mwijaku pamoja na Sheikh Salum pamoja na wajumbe mliofuatana nao, sitomtaja mmoja baada ya mwingine, nikubaliwe kwamba na ujumbe wote uliofuatana nao mkaja hapa kututendea hii takrima, hususan watoto hawa ambao Mwenyezi Mungu kawazungumza kwamba fa ammal yatima fala taqhar, kwani mmetimiza kauli yake Subhanahu wa Ta'ala kuja kuwafitirisha katika mwezi huu wa Ramadhan. Lakini kuna maisha baada ya Ramadhan, isiwe ndani ya mwezi huu wa Ramadhani mmekuja tukaona sura zenu hizi na watoto wakaziona, basi huu tayari umekuwa ni mtihani kwenu, mmebeba dhima, kwa maana kwamba hata baada ya Ramadhani mwaweza mkaja muwapapase kwenye vichwa vyao, yatosha kuwa sadaka. Ukiwa na familia watoto wawili, kuanzia wawili na kuendelea, hata mmoja, unakuwa una matatizo mengi sana, unakuwa na changamoto chungu mbovu. Kwa hiyo nafsi zote hizi nikiwa nazo mimi hapa, kwa uwezo wa Allah tunaishi, watoto wanakula, wanaenda shule, lakini kuna mafungamano mengi sana ya changamoto nyingi tu. Kuna maradhi, kuna kodi za nyumba, kuna chakula, kuna mandhari mnayoyaona, namna mnavyoyaona, kuna magodoro, kuna vitu vingi sana. Sitadadabua kimoja baada ya kingine nikaweza. Lakini chukua fursa hii kukushukuruni mlokuja, kwani mngeamua mngetupeleka popote pale kwenye makumbi, uwezo mnao. Kama mmekuja kutufutarisha, msingeshindwa kuwapeleka watoto hawa popote pale. Lakini Mwenyezi Mungu kawapa fikra na idea iliyo nzuri kwamba ngoja twende katika maskani haya, watoto wanakukuishi nao wafarijike kupata wageni. Mmepaona wanapoishi, hatuwezi kumkufuru Mwenyezi Mungu kwamba wanaishi vibaya, lakini inawezekana wanaweza wakahitaji kuishi zaidi vizuri zaidi kama wanavyoishi sasa hivi. Niwaombe na nyinyi pia mchukue ujumbe huu kuwapelekea wadau mbalimbali. Sio kwamba hawataki kuja, wanahitaji kuja, lakini hawajajaaliwa na Mwenyezi Mungu. Haya tunayaita majaala. Kuna mtu unapiga hatua unaenda kuwatembelea watoto yatima, watu wengi wanashindwa, lakini si kwa kushindwa kwa jeuri au kwa kutotaka. Mwenyezi Mungu hajawatunuku. Kwa hiyo hii ni tunu kwenu. Tunu hii muhamasishe hata wadau wengine wanao uwezo mkubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu awawezeshe, bila shaka mnao, kulia, kushoto, mbele, nyuma. Muwatangazie kwamba kuna viumbe kama hawa wana mahitaji mbalimbali, hata ambayo sitoweza kuyataja hapa. Wakishakuja wanaweza wakajua mengi zaidi na shida nyingi zaidi walizonazo. Ni mengi ya kuzungumza na ufia muda. Muda huu ni wa tarawehe, wa kuswali salatul ishai, na pengine hata muda mwingine wa kufanya shughuli nyingine. Kwa hiyo mmeshapoteza muda, mmekuja, ni thawabu mmezizoa, lakini naomba thawabu hizi isiwe leo, ziendelee ndani ya maisha yetu hata baada ya Ramadhani. Isiwe siku ya sikukuu tu labda ndo mmekuja. Mimi nawaombeni muje, sina miadi mimi na Mwenyezi Mungu zaidia kwamba nitakuwepo muda wote, lakini kwa vile mmelifahamu geti hili na mmejua mlango huu tayari, nimezungumza, narudia tena, imekuwa ni dhima kwenu. Mmepata mtihani mkubwa wa kulipiga kisogo geti hili na msirudi. Naomba Mwenyezi Mungu awakumbushe, awape fikra kama mlivyo na familia zenu, msitelekeze familia hii. Na wadau wengine wapo wengi tu, wakina Mheshimiwa Makonda na kadhalika, wakuu wa wilaya Na hata licha ya hao watu tu mnawajua marafiki zenu, naombeni muwahamasishe waweze kuja. Wakisha kuja tutazungumza zaidi machangamoto mengi tulionayo. Lakini nachukua fursa hii kukushukuruni kwa sababu Mwenyezi Mungu katuumba sisi binadamu kwa maumbile tofauti na wanyama wengine. Binadamu Mtume anasema mtu akikufanyia kitu kizuri basi umlipe. Sasa mimi kwa niaba ya hao watoto wa Ijango Zaidi Orphanage Center nichukue fursa hii kuwalipa. Mtajiuliza tunawalipa nini sisi? Tutawalipa kitu ambacho mtalala nacho, mtaamka nacho, mtatembea nacho kama mtakikumbuka. Si kingine bali ni shukurani ya kusema kwamba ahsanteni, ahsanteni Mheshimiwa Mwijaku Salum pamoja na ujumbe wote uliofuatana nao. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri fi dunya wal akhirah. Wakumbukeni watoto hawa, mimi nipo, kesho naweza nisiwepo, si lazima kufa. Naweza nikasafiri, naweza nikafurahi nikisikia taarifa kwamba kuna wageni waliokuja kutufuturisha wamerudi tena kututembelea miongoni mwao. Naomba niishie hapo, maneno mengi hayasaidii, lakini pia yanasaidia. Naomba myachukue haya muende nayo myafanyie kazi, mnisaidie na muwasaidie viumbe wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia la mwisho nizungumze kwamba naomba mtuamini sisi walezi. Kama mtu na watoto watano wawili kichwa kinawaka moto, unawaza hili na lile, sisi ndo tuna changamoto zaidi. Lakini changamoto hii ni ibada. Ibada haichokwi. Wewe unaumwa, unaambiwa uswali umekaa au vyovyote vile. Kwa hiyo tuko katika ibada. Mtuamini tunaolea, na mtuamini, mtuamini, mtuamini vizuri na mantiki hii ya kuongea hivi. Si sote ni waharibifu, hapana. Naomba mtuamini na tusaidiane kwa kuwalea watoto hawa, tushauriane, hata ushauri pia ni mchango. Niishie hapo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Afwa minkum.
Mama ameongea kama mzazi. Nilikuwa nimekushikia mic lakini nimejaribu kuvaa viatu vya watoto. Leo nina baba na mama, lakini nawaza ambao tayari hawana wazazi au wazazi wao wameshindwa kuwalea. Kwa mimi ningekuwa pengine miongoni mwa hawa, wallahi jambo hili kwangu lingekuwa kubwa sana. Nimetoka kwenye familia duni, najua umuhimu wa kupata ugeni, kukaa nao kula, najua umuhimu wake. Mimi ni kuahidi mama, na uzuri leo nimepatana na maswaiba wangu, yupo Sheikh Salum, yupo Bwana Uhuru na wengine. Sisi hatutaishi hapa biidhnillah. Mwenyezi Mungu atupe nafasi, Mwenyezi Mungu atukumbushe, binadamu tunasahau. Mwenyezi Mungu atukumbushe. Mimi nakuahidi tutafanya shime kwa nguvu yangu, kwa jina langu, nitawashika nao wamudu asubuhi, mchana. Nikija usinichoke hata kwa mazungumzo kujua tunafanya wapi. Mimi nakuahidi hilo, insha Allah. Mwenyezi Mungu anitie nguvu, asinisahaulishe, maana mtihani mkubwa kwenye kusahau. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu aniweke wepesi. Lakini pia hii nitoe wito kwa ndugu zangu Waislamu wengine. Tunaposema tunaenda kufuturisha, basi tuwe na dhima na kitu ndani ya nafsi yetu kuwa unaenda kuwafuturisha watu wa aina gani. Hapa leo tumefuturu na watoto wenye uhitaji. Mama amesema tungeweza kuwachukua kupeleka kwenye mahoteli makubwa, lakini tukasema tumchukue hapa tumpeleke mtu kwenye hoteli kubwa, hatutajua mahitaji yake makubwa anayoyahitaji. Tumeona hapa picha inapiga, mnaona dirisha, wanaishi vizuri, huwezi kukuta wengine wanaishi vizuri, lakini kuna mahitaji madogo madogo, dengua imeingia, hatuna dawa ya mbu humu, hatuna nini, kuna vile vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo instead kuwapeleka watu kwenye mahoteli, watoto baada ya kula washangae majumba, basi tunaomba tutembelee kwenye sehemu kama hizi, tule nao chini. Usione kinyaa kukaa naye chini kula ukamkimbiza kwenye mahoteli. Na wallahi ninakwambieni, wote wanaofanya dhihaka katika mwezi huu wa Ramadhani, kufanya shirki ya Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kufutari, wallahi hatuna majibu yake tutapata hapa hapa duniani. Tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe waoga wa Mwenyezi Mungu, tuwe waoga ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Qur'an tukufu imeshuka. Astaghfirullah, astaghfirullah. Leo Waislamu wananyonga viuno, wanaimba, unafuturisha, unaimba astaghfirullah. Tumstaghfiru Mwenyezi Mungu. Hii ili swala ni baya kwetu sisi Waislamu, ni baya. Tunatakiwa tumlilie Mwenyezi Mungu, tumstaghfiru makosa yetu tunafanya miezi 11. Huu mwezi mmoja Mungu anatupa tumstaghfiru Mwenyezi Mungu. Na utakapomstaghfiru Mwenyezi Mungu mambo yako yatafunguka. Hapa si hatujatumia mabilioni, kidogo sana, kidogo mno, lakini watu wana nia. Leo Uhuru amepita kwenye foleni anachelewa, watu wamekuja na bodaboda, anataka kuwahi kuja kupiga goti kukaa kula na watoto.
Hawezi kushindwa kukaa Userena, hawezi kushindwa kukaa Hayati, aseme aite iftari ya shilingi 40,000 80 yale, haushindwi. Lakini akasema hapana, Mwijaku nakuja, na amewahi. Nimekaa naye chini, nilikuwa namtazama, niwe nitakaa chini, kakaa chini na amefuturu. Wallahi Huru, Mungu akuongezee, Mungu akujalie ulipotoa, Mungu akuongezee. Binadamu tuna mitihani, lakini biidhnillahi Mungu akunyoshee. Kitendo chako cha kufika kuwahi imetoa faraja. Mama, mimi sina kusema mengi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Asanteni sana jamani.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.